Watakubali tuanze kuscroll hapa moja moja, tunaanza kutrack, tuna command kifaa kinaanza kuscroll matendo yako page by video by video. Wangapi watakubali? Hutaki. Sasa Yesu akirudi saa hizi tumisha Bwana. Kubali, wangapi watakubali? Mwinjilisti. Kwa hiyo wewe mwinjilisti na haleluya, watatu tu, yani kanisa zima watatu watakubali, wengine hawataki. Huenda ni mazuri zaidi, tusije tukampigia makofi mengi. Huenda ni mazuri sana, tusije tukampigia makofi mengi. Bwana asifiwe. Sasa hiyo hali inayokupata tunavyozungumza tu kuscroll hapa, kuna ile mbinguni ndo naenda kuhukumiwa. Hiyo hali watu watazimia. Ile hali ya kuzimia itawakata, itasema wewe sitaki. Watu watatamani kufa, itasema wewe sitaki. Yaani watu watatamani kitu fulani, watatamani kama kuna sehemu ya ardhi ipasuke azame, yani atamani, yani. Bwana asifiwe. Unajua haya masomo nyakati za kanisa la kwanza ilikuwa ikisikika Bwana anakuja, Bwana anarudi, watu wanasema haleluya, wananena kwa lugha, wanasema kwa hivi tunavyomtumikia Bwana naona sawabu. Na flyer ya Paulo ilikuwa hapo, na umaliza mwendo, yani anajipiga kifua, na umaliza, nimeumaliza mwendo, anaiona sawabu. Ndio maana mtu anakuambia anapata hukumu, anaambiwa kabisa hii bwana, hii wewe, yani mbinguni kuna kushangilio, wewe umefanya vizuri sana. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini kanisa hilo alikuwa akisikia kwa habari ya hukumu, Bwana anakuja, atakuja kuhukumu ulimwengu, watu wanafurahi, yani wanaomcha Mungu wanafurahi. Wewe ukisikia good luck unafurahi saizi, unafurahi saizi. Bwana anakuja kuhukumu kazi ya kila mtu saizi. Kasikia yuko hapo stendi ya Dakawa. Unashangaa mtu anatoa uzuri. Yuko mtu unaona tu anakimbia anaenda nje. Unamuuliza vipi mtumishi, ngojeni kwanza. Atakuwa anaangalia kila mahali ambapo pana shimo au korongo azamie. Sasa makorongo yatawatema watu, mabahari yanatema watu. Bwana nenda kwenye hukumu. Bwana asifiwe. Tenda kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa unyenyekevu, kwa nguvu zako zote. Tenda kazi ya Mungu kwa moyo wako wote. Tenda kazi ya Mungu kwa moyo wako wote. Tenda kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote. Tenda kazi ya Mungu kwa akili zako zote. Tenda kazi ya Mungu kwa kujitoa. Utamwona Mungu na malipo yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Malipo yapo. Usije kuombea pepo likakwambia na kuwasha moto, bado muda wetu. Yaani anajua, yani jua kuna muda tutawaka. Kwa hiyo ukiliambia na kuchoma moto, anasema wewe unanichoma, bado muda wetu. Nishaombea nikakuta linaongea hivi, nikamwambia toka sasa, ondoka. Kwa sababu hata sisi tunakufanyia jehanamu kwenye moyo wa mtu Mungu. Unakaeje ndani ya moyo wa mtu? Bwana asifiwe. Sasa kama mapepo yanaelewa na yanajua kuna kuchomwa moto, hiyo elimu yameipata wapi? Si amejua.
Amekimbia mbinguni, yanajua alichokifanya mbinguni, yakamfuata shetani, maana ni malaika walioasi, wanajua walichokifanya. Kwa wanajua kuna muda wa adhabu na wamekwisha kuhukumiwa, wanasubiri tu, manake maamuzi yamekwisha kufanyika, wao ni wa jehanamu, full stop. Na ndo maana wakimng'ang'ania mtu wanamng'ang'ania kweli. Bwana asifiwe. Yaani wanakamata kweli, wananing'iniana. Itende kazi ya Mungu, itende kazi ya Mungu. Fanya utumishi. Utumishi ule wa kusukumwa, ule huenda anayekusukuma akapata thawabu, wewe ukaishia kufanya utumishi. Au huenda akapunguza ubora wa kazi yako, kwamba bwana nenda, nenda bwana, nenda, nenda bwana. Ile kazi tu ya kuambia nenda, anafanya utumishi yule jamaa, nenda na atalipwa, nenda bwana mpaka unanyanyuka hata kama hujafanya, yeye analipwa kwa kazi aliyofanya. Hivi unaona mbingu ambavyo sio dhalimu. Unasema bwana mimi hiki haya, baadaye ukaenda. Unaweza ukalipwa kwa kazi unaenda kuifanya, ila huyu umemtengenezea kazi nyingine na ataenda kulipwa kwa hiyo. Sasa usitende kwa yale, tena utende kwa moyo mweupe uliofunguka, pasipo na kulazimishwa wala kukamatwa na mtu yoyote. Bwana asifiwe. Tenda kazi ya Mungu. Hukumu ya wote ambayo ni ya uzima wa milele na mauti ya milele. Timotheo wa kwanza 5:24. Ufunuo 20 mstari wa 11 mpaka 15. Ufunuo 20 11 mpaka 15. Mathayo Mtakatifu 12 mstari wa 36 mpaka 37. Naomba tusome Ufunuo 20 mstari wa 11 mpaka 15. Nasema hivi: kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wakubwa kwa wadogo. Kwa sema tu hapa watahukumiwa wazee. Wakubwa kwa wadogo. Sawa Yeremia? Pale ambapo mnastuka baba na mtoto wote akina Yeremia. Wakubwa kwa wadogo. Yeremia mdogo na Yeremia mkubwa, wote akawaona mbele ya kiti cha enzi kile. Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la